Tofauti na wale ambao wako duniani. Watu wa Mungu, hivyo lazima uelewe. Yaani unapopita mtaani, mimi nataka kuambia, wanasema yule ameokoka. Wanasema yule ni mlokole. Wanasema, wanajua, wanafahamu, majirani wanajua, ndugu wanajua, marafiki wanajua, wanaelewa, wanakujua vizuri. Jamani, sema amina, amina. Leo mimi nakwambia kuna watu huwa wanajidai, wanatamba. Anaona yeye ni yeye. Nataka kuambia kuna eneo limekushinda wewe. Tengeneza katika hilo eneo. Tengeneza kwenye hilo eneo. Bwana anataka ubadilike katika mfumo mzima. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa katika kanisa na jambo la dunia na mambo. Hawa ni watu wawili wako tofauti, hawaendani. Kila mtu ana msimamo wake. Jamani, haleluya. Haleluya wa Kristo. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya dunia na Wakristo wa kweli. Kuna Ukristo jina na Wakristo wa nini jamani? Wa kweli. Kristo jina, yani mradi Mkristo jina ni yule tu anayekubali kuhudhuria kanisani. Lakini kuna mambo amekataa. Kanisani anaingia, anatoka, yani ndani ya moyo wake kuna mambo haijakubaliana nayo, ni mbishi. Sasa hivi ni vitu ambavyo havionekani katika hivi ninavyozungumza. Hiyo ni vita kati ya mtu na Mungu. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Ni vita ya mtu na Mungu. Anagoma, anakataa mambo mengine, anayapinga, mengine anayakubali, mengine anayakataa. Halafu anasema ni Mkristo ambaye yeye hafanyi dhambi, yeye hajakengeuka, anachagua mambo. Huyo bado anaambatana na dunia, inamdanganya, inamvuta ili kuweza kumharibia mambo ya kiroho. Sasa kwa sababu tumetengana, Mungu anachotaka sasa sisi kugundua, kuweza kujua ukweli wa Mungu namna jinsi ulivyo. Na tukawa tumesema mambo mengi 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 sana. Tukitaka niyarudie tena, ina maana leo pale napotaka kwenda kumalizia sitamalizia. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti sana na dunia na Mkristo. Nilisema wale wa Jumatano nijaribu kuwaeleza wakati nahubiri Jumapili somo la dunia. Niliporudi nikiwa pale ofisini tukiwa na mzee wa kanisa household, tukaa tumeingia mtandaoni, tukakutana na mchungaji wa kanisa la ICC. Mchungaji Ole akawa anahubiri, akahubiri habari zile zile, hata kama ukiingia leo, ila ujumbe tu ukaa tofauti. Yeye alisema kuvipa vitu thamani na kuviondolea nini thamani. Kuna vitu tunavyovipa thamani na vile tunavyoviondolea. Kwa hiyo yeye alidili akataja vile vitu vyote nilivyovitaja. Sasa jamani, vyote tulivyokuwa natamka hapa akavitaja. Akataja kila kitu. Kwa nyakati zingine ni Roho wa Mungu anatamani kusema kitu kwa ajili yetu kwa namna mbalimbali ili kuweza kutusaidia, japo nyakati zingine huwa hatukubali, tunakataa. Lakini yeye Bwana anajua namna jinsi ambavyo sisi nyakati zingine tunafika tunakengeuka kuweza kuipenda dunia. Hiyo ni jambo baya, halitakiwi. Kwa hiyo nilikuwa nakupa tu kama ushuhuda kuona kwamba Jumapili nilikuwa sahihi. Jamani, amina, amina. Na leo niko sahihi. Jamani, haleluya. Kwa sababu kuhubiri ni kuomba kwanza jamani, sio unakurupuka. Hawa watu leo wanahitaji nini? Daktari hawezi kumpa dawa mtu ya kichwa wakati anaumwa tumbo. Si ndio jamani?
Unaenda tu hospitali unasema naumwa, anakwambia chukua dawa hii. Lazima sasa umepima. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Huu ujumbe ni special, umepimwa na darubini ya kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu amenithibitishia kweli kwamba huu uhitaji mahali hapa upo. Watu wamekamatwa na hiyo dunia, bado wanaingia na kanisani, wanaingia na kutoka, lakini bado ile dunia iko ndani mwao, hawajaiacha, inawasumbua. Dunia inawasumbua, bado hawajaacha. Uhitaji wa upo. Kwa hiyo kulingana na waraka wa Yohana ule mlango wa 2 mstari wa 16, mambo matatu ya dunia yenye dhambi huleta uadui wa wazi dhidi ya Mungu na wanadamu. Inaleta uadui, mtu anakuwa adui wa Mungu bila kujua. Na hiyo ni kitu kigumu sana mpaka mtu aelewe yeye ni adui wa Mungu. Wewe ni Mkristo lakini wewe ni adui wa Mungu katika maeneo fulani, wewe ni adui kwa sababu unamgomea Mungu, unakataa. Jamani, haleluya, wa Kristo wa hapa Bai. Inatengeneza uadui na Mungu. Ila andiko sitaki tusome kwa sababu tulikuwa tumelisoma. Kuna uadui. Jamani, amina. Hii imegawanyika katika mambo matatu. Jambo la kwanza tutatumia kipengele ambacho tutakipa jina A. Namba A inasema tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili ni mbaya sana, inawatesa Wakristo wengi, wanateseka. Na mimi nimekuwa nikiwaambia mwili unawezwa na vitu viwili tu vikuu. Cha kwanza, neno la nani jamani? La Mungu. Lisikie neno la Mungu vizuri wakati unapofundishwa, uelewe. Lakini jambo la pili, mwili unatii mambo ya Mungu na kuacha kuwaka tamaa, utiishe kwenye maombi. Jamani, amina. Tisha mwili huo kwenye maombi. Maombi yanahitaji anasa za dhambi na kutosheleza matamanio ya mwili. Kimbilia anasa. Jamani wa Kristo, mnanielewa vizuri? Mimi hapa situngi, simhubiri mtu kwa labda nimemuona. Hili neno nimesema, nimepima, nimetoka mbinguni. Haiwezekani wewe ni mzinzi wakati uko kanisani. Haiwezekani. Unajua watu wanakuwa hawaelewi. Unakuwaje wewe unakuwa mzinzi mzinzi wakati uko kanisani? Hilo jambo haliwezekani. Tamaa inakusumbua. Biblia inasema hiyo ni tamaa mbaya ya mwili. Mtu anajaribu kutosheleza mapenzi ya dhambi kupitia mwili wake, jambo ambalo ni baya. Jamani, Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Mimi nasema wewe utakaponielewa utajua mwenyewe. Wazinzi kanisani hawatakiwi. Waasherati kanisani hawatakiwi. Ni mwiko. Ni mwiko. Hata kama kuna watu wanakutia moyo, wanakudanganya, wanakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa kwamba inaweza ukaa na maisha haya na haya, hao ni matapeli wa kiroho.
Amina.
Wanakutapeli maisha yako. Hakuna kitu kama hicho. Hakipo. Hakipo duniani. Mimi ninakwambia watu wengine wanaingia makanisani kazi yao kutongoza watu.
Kazi yake tu ndio aliyo nayo. Wengine watongozi hapo wana mahawala kule duniani, wajanja kweli. Jamani, amina, haleluya, watakatifu wa Bwana. Jamani, haleluya. Tunatakiwa kubadilika, kuishi chini ya neno la Kristo. Neno la Kristo, Biblia inasema ndani yake lina uhai. Ndani vijitu kama nimeokoka na kutoka washa kibao, halafu uje unieleze. Jamani, amina. Huyo mtu hafai. Naharibu kanisa wewe, naharibu uwepo wa Mungu. Mambo kama hayo ni mabaya. Jamani, haleluya, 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 haleluya. Wewe chukia tu, sawa sawa. Wewe uliwahi kuniona mimi nitongoza nani? Uliwahi kuniona? Sema, shuhudia. Nenda na kule mitaani. Hiyo habari sina. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Ninaufurahia wokovu wangu tu. Macho yangu yametosheleka, wala hayababaiki tena. Yaani nakwambia kuna wachungaji wanatongoza washirika wao. Fanya mchezo. Jamani, amina. Wala huo mpango wako kwanza sionagi. Mimi naona ni watoto wangu tu. Jamani, amina. Mimi nakwambia ule ukweli, eti uwaze. Hiyo hamna. Yaani hamna. Yaani kwa nini nihangaikie nini? Nikitaka nikiona nimeamua na waaga, naenda kuoa tena. Sasa unajificha nini? Unahangaika, mbona adui anakuona? Unaaga mzima mzima, oa hata watano. Jamani, amina. Haleluya. Unahangaikia nini? Aga tu mzima mzima. Nyumba ndogo nne, leo uko hapa, kesho mlango mwingine, kesho unarukia mahali pengine. Jamani, haleluya. Wazi. Soma kula kwa kificho haikusaidii. Jamani, mnanielewa? Na hapa nina makundi mawili nasema, kuna wanandoa na wasio wa, hata wanandoa wengine wazembe, ni vicheche yani. Ameharibu ndoa yake yani. Haiheshimu. Ndoa naye lakini ni jamaa mbaya. Wanaume kwa wanawake. Tukioa tumeoa, tukiolewa tumeolewa. Jamani, haleluya. Hakuna kuleta utani kwa habari ya mtu ambaye anachezea imani yako. Wewe umeolewa, wewe umeoa. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Haiwezekani. Tukioa tumeoa, tukiolewa tumeolewa. Hata nyinyi ambaye hamjaolewa, wewe piga maombi tu mbele za Mungu. Baba, nakusubiri, nikuomba mwaka jana na juzi na leo na leo mkisha, nimekwambia ulisema mke mwema anatoka kwa Bwana. Bwana nipatie cha kwangu. Jamani, amina. Unalia. Kila mtu anaomboleza, mwanaume kwa mwanamke. Yaani huo ni uweza wa Mungu kabisa, Mungu anawezesha. Jamani, amina, amina. Nataka tusome maandiko. Tusome maandiko. Hakuna kubembelezana, mimi nakueleza. Wewe kama unabisha pote ya kando utajua mwenyewe. Wakorintho wa kwanza 6:18. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 18.
Ni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Jamani, Biblia inasema ikimbieni zinaa. Kimbia mama, kimbia kaka, kimbia dada, kijana, kimbia zinaa. Zinaa tunaikimbia, maana siku za leo kuna wabakaji. Kimbia. Jamani, haleluya. Zinaa sio ya Mbeleza, mimi nakwambia eti wewe vipi, nakupenda mzuri sana nikikuona tu silali sijui ni nini Halafu unasogea unapeleka na sikio Jamani, haleluya. Soma habari za Yusufu. Biblia inaeleza alipokuwa mwanamke yule amepata matamanio akiwa kule kwa Potifa, akiwa kama mfanyakazi, yule mama akamtamani, akataka kufanya mapenzi naye ili kutosheleza tamaa za mwili. Kijana wa Yesu aliyeimba, jamani, haleluya, amejaa Roho Mtakatifu na neno la Kristo liko ndani yake. Yaani yeye ni Injili, yeye ni maombi. Jamani, haleluya. Akasema mama, hapa umekula panja. Akasema leo nakukamata. Tutaona mengine na nguvu. Jamani, amina. Jamani, amina, amina, amina. Mama watu kajikokota, kijana kavamiwa, eti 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 kamata, eti kamata. Jamani, Bwana tusaidie sana. Yaani ujumbe huu ni mgumu na ni mzito. Unataka uhubiriwe kule duniani, sio humu ndani. Jamani, amina. Lakini kwa sababu Bwana ameleta hiyo tabia, iache. Ni mbaya sana, ni mbaya sana. Jamaa akasema haiwezekani, haiwezekani. Akasema we, haiwezekani. Akasema hapana. Akasema we, akakaa guguru guguru, ana lete shati, acha kila kitu, oh, kamata. Akasema bwana, nikimbie uchi wanione kama kichaa kuliko nifanye dhambi. Jamani, amina. Jamaa kachana mbio, akakimbia. Jamani, haleluya. Najua vita ya watu wawili inachekesha. Biblia sasa sio ilifuatiliaje. Jamani, amina. Hakunaga siri duniani. Jamani, amina. Hakunaga siri. Huwa haipo. Wewe unasema unajificha, mimi nataka kuambia siri huwa haipo. Haipo. Ndio maana leo tunasoma. Utakwepa, utafunika funika, kuna watu wanashangaa. Jamani, amina. Kumbe mtu anayekimbia zinaa. Na uwape majibu ukiona nakufuatilia sana. Ah, hivi huyu kijana mbona waambie anaikimbia zinaa? Jamani, haleluya. Mtu mmoja aliwahi kusema kama unaoga, jamani, amina, mpaka wakuamini wewe ni mzima. Unaoga kule bafuni, mtu akaja akachukua nguo zake akakimbia nazo. Haleluya. Wanasema tumeona vichaa wawili wanafanya nini? Wanafukuzana. Maana sio kawaida mtu kufukuzana wako uchi. Jamani, amina. Wanasema vichaa wawili. Lakini sasa ashukuriwe Mungu, utakuwa na kichaa moja, wengine wazima. Ila huyo kichaa moja yeye atakuwa anasema nakimbia zinaa, nakimbia zinaa, nakimbia zinaa. Wakishamkamata anaanza kueleza ukweli, watu watamuelewa. Jamani, amina. Jamani, haleluya, utakatifu wa Bwana. Kuokoka sio utani, ni maamuzi. Ni maamuzi. Jamani, ni maamuzi. Jamani, haleluya. Ni maamuzi. Tutaka kuamua ili tuweze kwenda katika mazingira ambayo Mungu anataka tuwe. Sitasoma maandiko mengi jamani, kwa sababu haya maandiko ni mengi. Nataka tusome Filipi 3:19. Tunaishia hapo, mengine naachana nayo. Nahamia kipengele kingine. Nataka nimalizie. Soma Filipi 3 mstari wa 19. Filipi 3:19.
Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, Waniao mambo ya dunia.
Jamani, haleluya! Watu wanaonia mambo ya dunia, Biblia inasema mwisho wao ni mbaya sana, utukufu wao ni katika fedheha. Kuna mambo ambayo wanasema watajitosheleza, yani atakaa katika utoshelevu, kumbe ndio mwanzo wa kuharibu maisha yao. Wanasema mwisho wake ni mbaya. Ni kwa sababu tu ule moto wa mbinguni tunauhadisia. Jamani, haleluya, haleluya wa Kristo, hatujawahi kuchomwa nao. Mwisho wa kuanza, mwisho wa kwenda kumaliza vibaya katika dhambi hii ni mbaya sana, ni majuto. Wakristo tuache uongo, tumeamua kuokoka, tuokoke, tutiane moyo ya kweli, msaidie mwenzako. Yaani kuna vyeti ambavyo mimi havitaki kufika kwangu wala kwa wazee wa kanisa. Unamsaidia mtu, hiki unachokifanya sio kizuri, achana nacho. Akikubali ukamuongoza sana toba, wala usije kuniambia. Jamani, amina, mtazamie kama amebadilika. Watu wanafanya andiko moja linasema kufichiana, yani upendo unafunika wingi wa nini? Wa dhambi. Andiko hilo linatumika vibaya, linatumika vibaya, watu wanatumia vibaya, kwamba ukimwona usiseme, ukimwona anafanya hivi funika. Sio hivyo, lazima aambiwe. Upendo unafunika wingi wa dhambi kwa maana ya kudhalilisha. Jamani, amina, kudhalilisha. Lakini kama utatumia taratibu za kimungu zilizo nzuri, wala hakuna shida, wala kusiwe na mafarakano. Mtu anapokuwa amegundua jambo baya, wala ni jambo la kimungu. Kwa hiyo ina maana dhambi ya uzinzi ni dhambi mbaya. Inasema hii ni dhambi ambayo mtu anafanya. Tumesoma andiko, mwili kwa mwili. Dhambi zingine zote ziko nje ya nini jamani? Ya mwili. Lakini dhambi ya mwili mtu anavua nguo. Jamani, mnanielewa vizuri? Jamani, mnanielewa vizuri? Haleluya, watakatifu wa Bwana. Wahubiri si madaktari wa kiroho. Sasa unafikiri uogope kusema? Anavua nguo, anakuwa uchi, na yule jamaa naye anavua, sio mume wake wala hajafunga ndoa, halafu anaanza kuzini. Mwili kwa ni dhambi mbaya. Yaani usichukulie katika hali ya kawaida. Watu wanasema katika mambo ya kidunia wanachukulia ni hali ya kawaida, eti kuwa na mpenzi sijui kuwa na nini nini, hiyo ni laana, au watu wamelaaniwa. Yaani wamelaaniwa hiyo mioyo. Nani aliyekwambia Mungu hajaweka mpango wa wanadamu kuishi kama wanyama? Hakuna hiyo. Sisi sio mbuzi jamani, amina. Sisi sio kuku. Kuku hata mbele za watu tuye kaanza. Mbuzi mbele za watu kaanza. Sisi sio ng'ombe jamani. Bwana sifiwe. Mwili wako unaogopwa sana mpaka mtu aujue mwili wako. Yaani ni kitu kigumu sana, ni jambo gumu. Ni kule tu zamani tulipokuwa bado watoto. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Mimi niko kwenye injili. Tulipokuwa watoto, watu walikuwa na couch, wanatembea hawana nguo, lakini tulikuwa tushangai wala kwa sababu ni mtoto. Jamani, amina. Siku hizi majitu anataka kubaka hata watoto. Ikiona tu mtoto huko uchi tayari tawa. Hali mbaya. Ndani kuna roho ya mauti. Mbaya kabisa. Mbaya mno. Sasa anasema mwili kwa mwili, dhambi zingine zote ziko nje ya mwili, lakini mtu yuko tayari kutembea katika laana. Hiyo ni laana kubwa, kuonyesha mwili wako ovyo kwa watu wengine, mbaya mno. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya, watakatifu wa Bwana.
Na Mungu. Jamani, amina. Inajumuisha shauku ya kutazama chochote kinachoamsha tamaa za dhambi. Macho hayana pazia. Tamaa ya macho. Kuna wagonjwa wa tamaa ya macho. Mtu akipita yani, akiona huyu, akimwona mtu, yani yeye ni kugeuka geuka tu. Jamani, amina. Nilisema kule tukiokoka tunakuwa tumepigwa ganzi, yani ya kiroho kabisa. Jamani, amina. Macho yetu yanakuwa yamepigwa nini jamani? Ganzi. Acha kutamani tamani sura za watu. Akimwona mweusi anasema angekuwa mume wangu huyu, angekuwa mke wangu. Akimwona mweusi angekuwa mke wangu, angekuwa. Kila anayemuona tu. Tamaa ya macho, kutamani vitu vile vinavyotamaniwa. Neno la Mungu linakataza, linakataza. Unatakiwa kwenda mbele za Mungu, lia kwa machozi, mwambie Bwana nisaidie, macho yangu haya yamekuwa na uharibifu. Kila ninayemuona ninamtamani, kila ninayemuona ninataka awe mpenzi wangu, kila ninayemuona natamani. Bwana nisaidie. Ndio maana Biblia inaandika katika kitabu cha Mathayo inasema, hey, mtu afike akiwa chongo mbinguni kuliko kuwa na macho yote, halafu akaukosa ufalme wa nini jamani? Anasema mtu kama jicho lake likimkosesha aling'oe. Ng'oa! Tung'oe macho jamani, amina. Kule Korea kanisa moja lilikuwa la ajabu sana, wenyewe walikuwa katika hali nzuri, liliokoka, watu waliokoka wengi wakawa wengi wengi wengi. Sasa baada ya hapo ikaonekana kuna watu wana shida za figo, watu wana shida za macho, watu wakawa wanatoa jicho moja anampa mtu mwingine, ila usimpe baya, limekusumbua, sema ngoja nitoe nimpe mtu mwingine. Walikuwa wanatoa macho kabisa, figo anampa, anabaki na moja. Lakini hii inaongelewa kwa ujumla, anasema hilo jicho ling'oe, ling'oe, liondoke, lina tamaa mbaya ambaye haihitajiki. Tamaa. Jamani, amina, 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 amina. Lazima tuyaombee macho yetu, jibandike mkono. Yesu Kristo, lala kanisani, njoo keshe. Jamani, amina, amina. Panga siku moja mbili, macho pona kwa jina la Yesu. Acha kutamani watu, pona macho. Yaani ni jambo ambalo unatakiwa kuwekea maamuzi, maamuzi magumu. Usidanganyike, watu wasikudanganye. Huwa ninasema kama mimi Chibwana ambaye ninalisoma neno la Mungu, kwa Mungu hakuna mtu mbaya, watu wote ni wazuri tu. Jamani, amina, amina. Biblia inaponiongelea mimi, ikiona nafanya kitu itasema Chibwana alikuwa mzuri, alikuwa anahubiri Injili. Haiwezi kusema alikuwa mbaya. Haina maana ikiongelea hivyo wengine ni wabaya. Kila mtu ni mzuri. Ndio maana kila mtu ana mke wake. Yaani aliangalia dunia yote tu, alivyoangalia yule kale kapua na macho alivyokaa na nini, akasema hapa ndo nimefika. Jamani, amina. Kila mtu anavutwa na namna nyingine tu, mwingine nywele akisuka tu hivyo, ukisuka tu hivyo, akisuka. Kila mtu ana namna yake. Kwa hiyo kila mtu ni mzuri. Wanaokuambia wewe mbaya hao ni waongo. Biblia inasema sisi tumeumbwa kwa mfano wa nani? Kwa sura ya nani? Kila mtu ni mzuri kwa namna yake. Ila wale matapeli wanasema wewe mzuri sana. Hata kama likiwa na mwanamke linasema wewe ni mzuri sana. Sasa lazima akudanganye. Jamani, Bwana sifiwe. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Haleluya. Kila mtu bila kwambia ni mzuri, kila mtu ana sura, kila mtu analipa. Na ndio maana nakwambia endelea kukanyaga mafuta, Bwana atakuletea.
Hivyo kuvuruga watu. Kanisa la Kristo, ndipo maana kanisa la Korinto liliharibika. Mwili, mtu anamtongoza dada yake, mtu yani kukaa mara mjomba mara shangazi, ni watu wakaharibika, wakaanza kuharibu. Basi na jina la ule mji likaharibika, wakasema Korinto kwa maana ya uzinzi. Mji mpaka unaitiwa uzinzi, ndio jina. Jamani, amina. Watu, hiyo tamaa huwa inaharibu kanisa. Inaanza kwa mtu mmoja. Hii dhambi huwa inaambukiza. Jamani, amina. Inaambukiza kabisa. Inatoka kwa huyu, inaenda kwa huyu, inaenda kwa huyu, inaenda kwa huyu, inaenda. Ndio maana wachungaji inabidi aweke msimamo. Akifanya mchezo hata mchungaji anafagiliwa. Inaambukiza kabisa. Inaambukiza. Kwa hiyo unataka kuweka msimamo mkubwa mno ili kukaa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo tuikwepe tamaa ya macho, kutamani vitu, kutamani mali. Wengine wana tamaa ya mali. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa naongelea habari ya mwili. Watu wanaotamani mali wameharibika, hata sadaka wengine hawakataa kutoa, hata mafungu ya kumi halipi. Ana tamaa ya mali iliyopitiliza, ni mchoyo, halafu anajiona ni mlokole. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Hebu nipungie mkono namna hii. Wewe. Yaani lazima umtolee Mungu. Toa michango, ulitoa sadaka. Yaani tamaa ya mali imepitiliza. Unagombana na Mungu kila siku. Tamaa ya mali. Macho yanapotazama yale mabunda, ukiyapata unayatamia, pesa zangu, pesa zangu, vile vitu ambavyo vinatamaniwa. Yaani wewe unagombana na Mungu kila kunakoitwa leo. Umekuwa mbaya. Tamaa ya macho. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mimi sifundishi mafungu ya 10, ila hili nataja. Kuna watu ambao wana tamaa ya mali iliyopitiliza, hawamtegemei Mungu tena. Anatamani aende kwa waganga kienyeji. Yeye anatamani kufanya. Yaani sasa wewe utapata faida gani? Sisi tunakwenda kwa Mungu. Lipa mafungu ya 10 kwa uaminifu. Jamani, Bwana asifiwe. Toa sadaka kwa uaminifu. Umisheni kwa uaminifu. Vitu vingine kwa uaminifu. Maana hata kama ukikataa, siku moja utakutana na Mungu. Sio chibwana. Jamani, haleluya. Siku moja utakutana na Mungu mwenyewe. Mwenyewe kabisa. Sio mimi wala wazee wa kanisa. Unajua wazee wa kanisa hapa ni wapole. Jamani, tubadilike wazee wa kanisa. Vitabu vyenu, mtu alipi fungu la 10 na anaishi kanisani, huyo ni mnyonyaji. Ananyonya watu wengine. Analinyonya kanisa, ananyonya maombi. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sasa yani nikikwepa, nisipokupa hiyo dawa utaumia siku moja. Haiwezekani umeokoka ulipe mafungu ya 10 alafu unasema umeokoka. Unawacheka wanaozini. Umeokoka kivipi wewe? Waliookoka soma Biblia hawako hivyo. Hawako hivyo. Bado kuna neno moja limekushinda. Jamani, amina. Anasema hii tamaa ya macho hii ina maana ya kutamani vitu vinavyotamaniwa macho, lakini vilivyokatazwa na Mungu, ikijumuisha shauku ya kutazama chochote kinachoamsha tamaa ya dhambi. Hapa tusome Kutoka 20:17. Fungua Kutoka 20:17. Tamaa ya macho.
Tasoma.
Ndio.
Usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
Jamani, Bwana asifiwe. Hapa andiko katika Kutoka Anawaambia wana wa Israeli kwa habari ya kutamani. Unajua hiyo jamani, kutaka kuwa na mashamba mengi sio mbaya, ila tu pale tamaa inapopitiliza. Una shamba 10 unataka umnyang'anye na mwingine tena lingine. Tamaa ya macho, usitamani mke wa jirani yako. Shemeji. Jamani, Bwana tusaidie sana. Shemeji, shemeji. Lakini kumbe hao jamaa wana siri zao mbaya kabisa. Yaani ana mke wake anatamani mke wa jirani yake. Jamani, haleluya. Jamani, amina, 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 amina. Tamaa ya macho ilimsababisha Samsoni akatobolewa nini jamani? Macho. Kwa sababu ya mwanamke anayeitwa nani jamani? Delila. Macho kabisa akamtoboa. Wala shamba wala mjakazi. Siku za leo watu wanatamani kila mtu, kwa maana utasikia hayo watu wamefanyiwa mabaya. Yaani tamaa mbaya, Biblia imekataza. Acha kutamani katika tamaa mbaya macho. Haitakiwi macho haya yaokoke, lazima yabadilishwe, yawe yamebadilika. Vitu hivi ambavyo tunaviona kwa macho ni kweli ni vizuri, lakini vinapoza. Jamani, Bwana tusaidie. Bwana tusaidie sana. Hayo mambo yanatendeka hapa duniani. Kwa hiyo hao watumishi wakakatazwa, acha kutamani. Na nyinyi wanawake jipeni nguvu, sio watu wa kudhalilishwa, sio watu wa kudharauliwa. Jiamini. Wanaume ni wajanja, wanasoma mazingira. Jamani, amina. Wanasoma nini jamani? Kuna mtu hawamgusi, kwanza anaogopa, kwanza nitamwanzaje? Jamani, Bwana asifiwe. Wanamke mpo, siwasemi vibaya. Kuna matapeli hapo. Yaani anamwangalia mtu ambaye yaani kabisa kwanza hata kumwambia nakupenda anashinda. Kwanza tu akimwangalia anakutana na nguvu ya Mungu. Kuna kauwepo ka Mungu. Kuna namna fulani. Lazima unajiweka mikononi mwa Mungu, unafunga na kuomba. Kwa hiyo kunakuwa na namna fulani. Wakaambiwa hao, tamaa haitakiwi. Tamaa ni kitu kibaya. Tamaa ni kitu kinachoua. Ni kibaya mno. Hakuna kutamani watu, hakuna kutamani watu, hakuna kutamani mabinti za watu, hakuna kutamani watoto wa watu, hakuna kutamani wake za watu. Ni mwiko. Hiyo ni dhambi mbaya mno. Dhambi hii ni mbaya mno, haitakiwi, inadhalilisha, inadhalilisha, ni mbaya sana. Tamaa hiyo mbaya. Lakini Rumi 7 mstari wa 7. Rumi 7 mstari wa 7. Rumi 7 mstari wa 7. Vijana, fungua Biblia chapu. Usisubiri mzee wa kanisa. Lakini sina maana ya kwamba asisome. Fungua Biblia chapu kijana. Rumi 7:7.
Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Torati ni dhambi?
Ila kwa sheria.
Lazima tuitambue dhambi ila ni kwa sheria.
Kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani.
Yaani kama chukua za mfukoni mwako kawagawie. Haya mafundisho anayekufundisha mafundisho hayakupendi, anakuua. Anakuua kiroho. Hakuna mafundisho kama hayo. Hayapo. Hayapo. Jamani, haleluya. Yaani mimi nakwambia hayapo. Mimi nahubiri ukweli. Yaani nakwambia ukweli. Tamaa inayopitiliza mpaka unagombana na Mungu. Pesa tunaleta, wazee wa kanisa wakisema tunafanya jambo fulani, lazima utetemeke. Hebu Hawa watu wana vichaa, mbona ananiambia jambo la kimungu? Wakisema tunanunua vyombo kama tunavyonunua, yani hangaika. Wakisema lete tofali, hangaika. Wala usijiulize maswali. Kuna watu wanajiuliza maswali. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya. Nilipokuwa nahubiri habari ya uzinzi, watu walifurahi sana. Hii hapa hawafurahi. Jamani, amina. Na mimi nawaahidi, nasema katika jina la Kristo, siku moja nitapagawa. Wengine hapa mtakuja kunichukia, siku utatoa kwa nguvu. Utalipa mchango siku kwa nguvu. Mimi nakwambia tu, wewe zidi kupuuzia. Kuna siku inakuja. Jamani, amina. Hatuwezi kuwa na fedha hatujengi, hatuwezi kuwa na fedha hatununue vyombo. Siku hiyo, yani utanielewa vibaya, utakuja kujua mwenyewe. Jamaa mmoja tuwahi kumtoa kwa polisi kanisani siku moja. Wengine wakorofi kimdai anasema tunapigana. Piga simu ikaja, hajui. Kaambia fulani kuanzia leo hili kanisa ule mlango pale. Akaanza kuleta ubishi. Akaona jamaa ana chuma akamkamata. Samahani, huu ni mfano, sio huyu. Jamani, amina. Maana kanisa imesajiliwa kisheria. Kama umekuwa muumini wa hapa nipende kabisa, kama unaona sio hapa, si unakimbia. Jamani, amina. Unakimbia. Yaani kabisa sio nakutania. Akaleta fujo. Shika mkono. Yaani mambo haya, wewe unaokoka alafu unakuwa mkorofi, uliona wapi? Jamani, amina, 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 amina. Jamani, amina. Hebu piga makofi hapo. Yaani kabisa mimi nawaambia kwa jina la Bwana wa majeshi, siku hiyo mtanielewa vibaya. Wewe unasema toa mchango, mwaka umeisha, mwaka umeisha, upo tu. Mwaka umeisha, lete tu tatu, upo tu. Tamaa mbaya hiyo iliyopitiliza, tamaa mbaya hiyo. Huo ni uchoyo, huo ni uchoyo.
Uwe nami na maombi yetu mchana wa leo, uwepo wake uwe kwetu. Hebu inua tu mkono wako namna hii, tukamwambie Bwana. Uwepo wako Bwana uwe nami,
Ninaikataa, ninaipinga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakataa hila za adui, roho hii ambayo weka mazingira ya uharibifu. Bwana, ninakataa, ninapinga, ninakemea, ninaharibu mipango ya adui ikapate kushindwa katika jina lako Yesu Kristo. Wewe ni Baba mtakatifu ambaye unatenda matendo ya ajabu. Bwana, wawezeshe watoto wako hawa. Baba, wanakiri mbele za uso wako. Wewe ndiye unayegeuza matendo yako yaliyo ya ajabu, matendo ya miujiza. Wewe ni Bwana wa mabwana, Mungu wa mbingu na nchi, Bwana wa mabwana, Baba Jehova, ile El Shaddai, roho yako na uweza, uwasamehe, uwatetee, uwapiganie. Mungu wa rehema nyingi, Bwana, ukatende kazi. Rikoshai rakombakasika babo, matendo yako makuu. Kijana huyu, simamie maisha yake, simamie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho yako ya uzima na nguvu, roho yako ya uponyaji, roho yako ya mamlaka, roho yako ya uungu, roho yako ya nguvu, roho yako ya matendo makuu yaliyo ya ajabu mno, Bwana, ikapate kuonekana ukiwasaidia. Bwana warehemu, Bwana watetee. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Amen. Naja mbele zako kwa ajili ya watu wako